AM Online TV.
Kwanza nyinyi wenyewe waandishi wa habari, tunaomba wote muhakikishe mmejisajili, nyinyi na wategemezi wenu. Kwa hiyo kama yumo mwandishi wa habari mpaka leo hajajisajili, sio yeye wala wategemezi wake, mimi naona anapoteza hii fursa. Mfuko wetu upo madhubuti kwa ajili ya kuweza kuhudumia. Kubwa ambalo tumeliweka, hatuna sisi ukomo kwenye watoto wa kuzaa. Sawa eh? Hilo tafuta wa East Africa, tafuta kote. Utaambiwa mwisho watoto wawili, mwisho watoto wanne, lakini kwetu watoto wa kuzaa wote, kwa sababu tunajua ukiachia wazee, watoto nao ndio wanaathirika sana, ndio wanaugua sana, ndio wanakwenda hospitali. Kwa hiyo sisi tukaona hili tuachie watu watoto wao wa kuzaa wote, watu waingie wote, tunawapa kadi na wote wanapata access ya kupata huduma bora.
Mfuko umeanzishwa kwa malengo makuu mawili, ambapo lengo la kwanza ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wakazi wote wa Zanzibar, na lengo la pili ni kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha za kutosha na endelevu kwa ajili ya kugharamia hizo huduma za afya. Sasa tofauti ambayo mfuko unakuja kuionyesha katika upatikanaji wa huduma za afya ni kutoleta tofauti baina ya yule ambaye alikwenda kutibiwa Dar es Salaam na huyo ambaye alikuwa kalala kitandani. Kwa maana ya kwamba mwenye uwezo wa kwenda kutibiwa Dar es Salaam tatizo la kichwa, ule uwezo wake achangie ndani ya mfuko, na yule mwenye uwezo wa kununua Panadol tu kwa uwezo wake huo achangie ndani ya mfuko. Kuna mwingine yeye anaweza akakaa miaka 5, 6, 7 hajawahi kuumwa hata na kichwa, na yeye pia achangie ndani ya mfuko kwa mujibu wa uwezo wake. Na yule ambaye yeye kila siku akiamka baada ya kushapiga mswaki, kinachofuata kwanza pharmacy au dispensary, halafu tena ndo aendelee na shughuli zake, naye pia achangie kwa huo huo uwezo wake. Halafu mwisho wa siku, yeyote miongoni mwa hawa watu wanne akipata tatizo lolote la afya, tusimwangalie kwamba huyu kachangia kiasi gani, bali tuangalie tatizo lake linahitaji kiasi gani. Kwa hiyo kile kiasi ambacho kinahitajika sasa mfuko uweze kugharamia kulingana na mahitaji.
Kituo chochote cha polikliniki au hospitali ya wilaya ndiyo yenye mamlaka ya kumpa mwanachama rufaa kwenda ngazi ya mkoa na sio zahanati au kituo cha afya, whether awe bara au awe Zanzibar. Mwanachama anaweza kupata rufaa kwenda nje ya Zanzibar. Hapa tunachokizungumzia ni hivi. Mfumo wa rufaa bado tunaendelea kuzungumzia hapo, lakini kama mwanachama atatakiwa aende kutoka Zanzibar aende nje ya Zanzibar, maana yake Zanzibar tunaelewa ni kama vile ni nchi ambayo inajitegemea pia. Maana yake kama matibabu yameshindikana kabisa Zanzibar, maana yake mwenye mamlaka ya kumpa huyo mwanachama kwenda hospitali nyingine au kwenda bara, maana yake ni Mnazi Mmoja ambaye ndio hospitali ya taifa.